Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu pendwa, kama unavyoona hapa ndio tumemaliza muda huu, na nikiangalia saa itakuwa kwenye saa 7 usiku hivi. Saa hizi ni saa 7 na dakika 26. Umeona saa yangu kwenye simu hapa inaniambia hii ni saa 7 na dakika 26. Umeona? Usiku, lakini sio mchana, kwa sababu mida ya jioni katika video iliyopita tulienda baharini kuchukua mchanga, na mchanga wenyewe ndio hapa. Mchanga wenyewe ndio hapa hapa, ndio tushachangana na dawa na ngaka. Umeona? Tushafanya kisomo ambao kisomo kilikuwa kirefu. Tumeanza na ile nani ya ufunguzi ambao ni kwa ajili ya kuua uchawi wa aina yote, mbele ile ambayo tumefanya surati Quraish tumepiga 313. Baada hapo tukapiga surati Yasini 18. Umeona? Tukaendelea na visomo vingine na vitendea kazi ndio hivyo. Kwa hapa ilikuwa ni mchanga ambao tukawa tunachukua dawa hiyo hapo ngaka, tunatia humu, tunachanganya. Umeona? Kwa mfano inachukuliwa ngaka hivi, kisha chukua ngaka natia manuizi Mwenyezi Mungu, tunafanya dua hii, lengo na makusudio kwa ajili ya kuondosha uchawi, mashetani, wanga, mizimu, mikosi, misukule, wachawi katika nyumba na yote anayekusudia ubaya katika nyumba. Mwenyezi Mungu tunakuomba atakapokuja katika mji huu aweze kupata pigo, aweze kujikongoja mpaka kwake, aweze kuparalyze mpaka mwisho wa maisha yake. Unaona, kwa unakuwa unachukua ngaka, unatia manuizi, unafanya hivi. Sawa ndugu zanguni, kwa naelekeza bi maana hata kwa walioko nje ya nchi au walioko mbali au walioko humu ndani ya nchi ambao wanaweza kusoma, basi wanaweza kujifanyia hata wenyewe. Kwa hiyo ukishafanya hivi, unakuwa unachukua ngaka, unafanya kisomo mchanga wa bahari. Ukikosa mchanga wa bahari, mchanga wa ziwa. Unaona? Unachukua, unasoma, fanya hivi. Alafu maji unachukua maji kama lita 20 au hata lita 10 inatosha. Ukishachukua maji kama hayo, utachokifanya utachukua tena ngaka, utatia manuizi au ya kuangamiza, kuua, kusafisha kila aina ya uchawi, mashetani na kadhalika. Alafu baadaye unakuwa unachukua chumvi. Sawa? Ukishachukua chumvi unatia manuizi, unatia kwenye haya maji. Umeona? Ikifika muda wa kusoma Surati Fil, inasoma bila bismillahi, inasoma 33. Umeona? Ukiachana na ile ya kusoma 309. Kishamaliza kule, baadaye baada ya kuwa umemaliza ile aya ambayo inasema wakfuhum innahum mas'uluni, unasoma tena Surati Fil 33 bila bismillahi, alafu ndio unatia manuizi sasa ya kuteketeza, kuangamiza, iwe mizimu, iwe mashetani, iwe misukule, iwe wanga, iwe wachawi, yeyote anayekuja katika eneo lako, iwe eneo la biashara, iwe eneo la godauni, iwe eneo la shamba, iwe eneo la kiwanja, iwe eneo lako la makazi. Umeona, anakuja kukuangia, anakuja kukuchawia, anakuja kukupiga nani TZ11. Nikizungumza hii TZ11, hiyo ni kodi. Kwa wale ambao walikuwa hawana hiyo kodi, ngoja niwape. TZ11 maarufu ni namba 11. Sasa kwa nini imekuwa TZ11? Yaani bi maana mchawi akija kwako au mwanga akija kwako, yeye kitu kikubwa anachokuja ni kukupiga hiyo TZ11. Yaani bi maana chale. Asubuhi unaamka unakuta umepigwa chale mbili. Chetia. Sawa, ndio inaitwa TZ11. Umeona? Kwa sasa hata wale ambao wanakuja kwa lengo na makusudio kwa ajili ya hilo ni kuwashikisha adabu ukishafanya hii. Kwa hiyo hiyo baada ya kisomo unachukua unapiga pigia deki, ukishapiga pigia deki unapigia nani sehemu safi. Yaani usipigie bafuni wala chooni. Ni unapiga tu vyumbani vyumbani, sebuleni, koridoni na kadhalika. Alafu baada ya hapo sasa huu mchanga unatumika kulashia ndani na nje. Ukilashia ndani unalashia kwa ajili ya kuua Uchawi, mashetani, maasili. Au ukiona ulashie nje peke yake, basi maji yatumike kupigia deki ndani, alafu huu mchanga utumie kulashia nje mpaka juu ya bati. Umeona, kwa sababu wakati mwingine vidubwasha vingine vinatumwa vinakuja mpaka juu ya bati. Sasa ukishafanya hivyo unakuwa umemaliza kabisa hizo kesi zote.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
Na hapa kama
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na DR. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787524946. Huyu ni DR. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
unavyoona tuna gamba la, tuna nani? Tuna mti mkuu, alafu pia tuna gamba la ngisi. Tena ngoja niwaonyeshe kwa wale wasiolifahamu. Huwa mara nyingi ninaelezea jameni, gamba la ngisi, gamba la ngisi. Hili ndio gamba la ngisi. Hapa shehe wangu Sheikh Mashak Ibn Qasim ndio yuko anafungua hizo pini za stapler kwa ajili ya kutoa gamba la ngisi. Jameni, hili ndio gamba la ngisi. Hili hapa ndio gamba la ngisi kwa wale walikuwa hawalifahamu. Umeona? Hili ndio gamba la ngisi. Hapa walitoboa kwa ajili ya kutundika. Sawa? Hili ndio gamba la ngisi ambalo lina faida nyingi sana. Masuala ya mvuto mvuto, wengi wanatumia kwa ajili ya mvuto mvuto, lakini kwa upande wetu sana haswa tunatumia kwa ajili ya kinga. Bi maana ukichukua mti mkuu ukachukua na hii gamba la ngisi, ukachukua na mwamba huyu hapa ngaka ukamixi, alafu ukachukua kwenye vile vichupa vya PPF ukatia mle, afu ukaweka sehemu yako, ima sehemu ya duka au sehemu ya shamba au sehemu ya makazi, kwa maana katika nyumba au katika godown, ukatia tu manuizi Mwenyezi Mungu anaweka dawa hii. Yeyote awe mwanga awe mchawi au hasidi au shetani anayekuja hapa kwa ajili ya ubaya, Mwenyezi Mungu anakuomba uweze kumshikisha adabu, aweze kudhulika na ajikongoje mpaka kwake. Mashaallah, alhamdulillah, utaenjoy. Umeona? Na hapa tena kuna ile njia ambayo nilielekeza, wengi wamefanya, wamenufaika alhamdulillah. Mpaka mtu mmoja alikuwa anamchawia nani, mama mmoja, yule mama kama amelazwa, alivyolazwa sasa kila siku usiku anakaa anaota kwamba kuna mtu anamfuata amevaa makaniki na nini. Ikabidi mwanafunzi wangu wa Tabora ambaye kwao ni Songea, anaitwa Abdalla Mwalipanja, ikabidi alivyoenda kumuona yule mama, yule mama akampa mashtaka, anamshtakia, anamwambia si kuna tatizo hili, mimi kila nikilala naona kuna mtu ananifuata amevaa makaniki hivi na hivi nini ananisumbua. Sasa kuna somo nishalitoa liko YouTube, nishalitoa ambao unachukua nani? Unachukua mti mkuu, hii gome unapachua kidogo, alafu unachukua na chumvi ya mawe, hata kichumvi cha mawe kidonge kimoja tu, alafu unachukua ndimu kama hivi unaikata vipande viwili, lakini uikate ile kama bawaba, yani usikate ile ya kuachana, unaikata kiasi kwamba ukirudishia inarudi. Ndio unaweka kijiko kimoja cha chumvi ya mawe, alafu unakuja unaweka na kile kinani kipachu, yani kagome kidogo uliko kupachua unakaweka, alafu unafunga hivi, alafu unaweka hivi kwenye mlango, juu ya mlango au juu ya dirisha. Mashaallah, alhamdulillah. Hapo ni kwamba kwa wale waliokuwa wakitatizika na wanga ambao wanakuwa wanakuja ima kwa njia, anakuja kama paka anakuwa analia nyau nyau, au anakuja kwa njia kama ndege, au anakuja kwa njia yoyote anayojua yeye, sijui ni mbwa, namna yoyote anajua yeye. Akija anapata kichapo cha kung'aa. Wewe utasikia kwa video vinavyolia paka analia mlio wa paka mpaka unamshinda, anageuka analia kibinadamu. Umeona?
Kwa hiyo nimekusudia nikukumbusheni. Sawa. Na hapa pia tulikuwa na dawa yetu ile Super Burudani. Umeona? Hii Super Burudani tulikuwa tunaitumia kwa ajili ya, kwa sababu zoezi lilikuwa refu, kisomo kilikuwa kirefu sana. Kwa hiyo tukawa tunatumia Super Burudani tunakunywa kwa ajili tuweze kumaliza kisomo kwa salama salimini. Mwenyezi Mungu tunamshukuru, amejalia tumemaliza kisomo salama salimini. Na hapa kama unavyoona ni dawa ambazo ziko hapo mbele. Bi maana hapo kuna Radema. Kazi ya Radema ni kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa mwanga au mchawi asiweze kufanya tena uchawi. Na hiyo kuna Guzrati kwa ajili ya kuua mashetani na uchawi na kadhalika. Ngaka ndio kiboko ya mashetani, kiboko ya uchawi, ya hasadi na mikosi na kadhalika. Na kuna mwamba mwingine hapa anaitwa Mti Mkuu. Huu mti mkuu kwa kweli mashallah umefanya kazi kubwa sana, umewatibia wengi. Umeona matatizo ya kichawi na kimashetani. Hapa pia tuna dawa inaitwa Radema ambayo hii ni special kwa ajili ya watu wanaovuta bangi au sigara au wanaokunywa pombe, umeona, au wanasumbuliwa na sihiri, vitu vinatembea tembea mwilini. Anakunywa tu mara moja. Kama ulikuwa unavuta bangi, unavuta sigara, unakunywa pombe, hapo hapo mnakuwa mmeagana. Na hapo inafuata mafuta mti mkuu ambao pia ni tiba kubwa sana kwa watu wanaosumbuliwa na ganzi ganzi, watu walioparalyze mishipa, misuli na wasumbua, pamoja na watu ambao wana uchawi uchawi mwilini, hasadi, mikosi na kadhalika. Kwa ndugu zanguni, dawa ndo kama hivyo. Lengo la makusudio huwa tunakuelekezeni na kukufahamisheni ili muweze kutumia dawa zilizo sahihi, muweze kuepukana na wale matapeli ambao tuliwafundisha mti mkuu wakaanza kuwadanganya watu kwamba wamefundishwa na maiti, na akaendelea kuwadanganya zaidi kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Jamani, mti mkuu sio mkaratusi wala sio mlingoti ukapatikana Iringa. Mti mkuu unapatikana Tanzania nzima sehemu mbili, mkoa wa Kigoma na pamoja na Pemba. Ukisikia mtu anakuambia mti mkuu unapatikana tofauti na hiyo mikoa miwili, hizo sehemu mbili, ujue huyo ni muongo na kudanganya. Hata kama ana swali, hata kama ana hiji, hata kama ana tufu, hata kama anaenda umra, hata yani vyovyote atakavyokuwa, ujue huyo ni muongo na kudanganya. Kwa hiyo chukueni tahadhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muumini ya kweli hang'atwi katika shimo mara mbili. Yaani kwamba umeenda katika shimo hili nyoka amekung'ata, afu unarudi tena ile kung'ata. Muumini wa kweli yuko hivi. Muumini wa kweli kama king'ato ni mara moja tu, afu baada ya hapo unachukua tahadhari. Kwa hiyo ndugu zanguni, hali halisi ndio hii hapo. Kama unasumbuliwa na mauchawi yaliyoshindikana na vikorokoro, unaweza kutumia dawa hizo hapo ngaka zikakuondoshea matatizo. Na pia kwa wale masuala ya kinga ambao wanasumbuliwa sana na majumba yao kwenye upande wa kinga, na kushaurini mtumie taratibu huu niliyokuelekezeni. Kwa hiyo nikifika hapa ni kuwageni, kwa sababu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.